Usipomjua Mungu, kuabudu kwako hakutakuwa na faida yoyote. Usipomjua Mungu, kuomba kwako ni bure. Usipomjua Mungu, kuja ibadani ni kama kupoteza muda tu. Aliyemjua Mungu huwezi kumkuta kwenye visehemu anaongea tu habari ovyo ovyo. Mtu anayemjua Mungu wa kweli huwa hahangaiki na hayo mambo. Haleluya. Hata tukimwangalia Danieli, alimjua Mungu wa kweli. Ndio maana hata agizo limetoka, amri kuu imetoka kwa mfalme. Kwa sababu ya kumjua Mungu, hakuangalia ile taarifa, hakuangalia maneno waliomwelekeza, hakuangalia nini kimetamkwa. Alimjua Mungu wa kweli. Mwambie jirani, kumjua Mungu wa kweli kutakusaidia. Hata iwe nini hauwezi kuogopa ukimjua Mungu wa kweli. Haleluya. Maana Danieli kwenye tundu la simba alimjua Mungu kwamba atakaye kosea kwa siku hizi 30 lazima atupwe kwenye tundu la simba. Wakamtafuta Danieli. Watu wanakutafuta wewe, wakujue kweli unamwabudu Mungu wa kweli au tu upo upo kama upo. Kuna watu wapo ibadani wapo wapo kama wapo. Ndio maana tukisema tuombe, mtu anaweza akajisikia kukaa tu kwa sababu hajamjua Mungu wa kweli. Aliyemjua Mungu wa kweli hawezi kukaa wakati wa maombi, kwa sababu anajua huu ndio wakati wangu wa kuzungumza na Bwana. Utamkuta amejikita kwenye maombi akiutafuta uso wa Mungu na akimaanisha, na Mungu lazima aonekane. Haleluya. Kumjua Mungu wa kweli. Aliyemjua Mungu wa kweli huwezi kumkuta amekaa anaongea majungu, anaongea taarifa za Mungu wake kwenye madhabahu yake. Aliyemjua Mungu kweli kweli, aliyemjua Mungu kweli anaweza kupokea taarifa za daktari, lakini akitoka hapo anarudi kwa Mungu wa kweli, anaanza kuzungumza na Mungu wa kweli, alafu Mungu wa kweli ataonekana. Haleluya. Hatuendi mbali, tunaenda tu hapo tu kwa Danieli tu kwanza. Haleluya. Alimjua Mungu wa kweli, akasema haijalishi hata kama mkinitupa kwa hawa simba, kwa sababu ninamjua Mungu wa kweli, kwa sababu nimejua ya kwamba yeye ni simba wa kabila la Yuda, kwa sababu nimejua yeye ni Mungu anayetenda mambo makuu, kwa sababu nimemjua Mungu ya kwamba anaweza kunitoa popote nitakapokwama, huyo Mungu ndiye nitakayemwabudu, haijalishi. Haleluya. Walimchukua wakamtupa kwenye lile tundu la simba. Katikati ya simba Danieli ametulia. Simba walipomwona Danieli wakamsogelea, wakakaa naye. Danieli akiwa anaomba, mfalme anakosa amani. Mtu aliyemjua Mungu wa kweli, adui zako atakosa amani. Waliokushinikiza, waliokutupia, waliokusukuma, waliokuharibu akili yako, waliokuchanganya mpaka umechanganyika, umemsahau Mungu. Huyo Mungu atawafanya adui zako wakose usingizi. Haleluya. Mfalme anakosa usingizi. Mfalme anaondoa vinanda, hataki kula kwa ajili ya mtu mmoja aliyemjua Mungu wa kweli. Ukimjua Mungu wa kweli hautaogopa chochote. Jaribu likija utakabiliana nalo. Aliyemjua Mungu hawezi kumwitia mtoto wake vikao, hawezi. Yaani ukishaona kwamba hata mtoto wako amekosea unamuitia kikao cha ukoo, jua kabisa bado hujamjua Mungu. Ukimjua Mungu utasimama wewe kwenye nafasi yako. Waliomjua Mungu hawahangaiki na watu.
Hawahangaiki na vitu, hawahangaiki na dunia, hawahangaiki na ufalme huu. Wanautafuta ufalme wa Mungu maadamu unapatikana, na ufalme wa Mungu tunao, na Mungu yuko kila mahali. Hata hapa yupo, yuko moyoni, yuko hapa, umeketi naye, unakula naye, unaishi naye, tuko naye. Haleluya! Huyo ndio Mungu wa kweli. Mfalme anakosa usingizi, anaitisha. Jamani, alfajiri, giza, mfalme anakimbia kwenye tundu la simba, anauliza, Danieli, mtu upendao na Bwana, je, Mungu wako unayemtumikia, Mungu wako unayemtumikia anaweza kukuokoa na hayo makanwa ya simba? Mungu wako, watu wanajua Mungu wako ni nani. Haleluya. Ukimjua Mungu wa kweli hautapata shida kama wengine wanavyohangaika na mambo ya ulimwengu. Sina pesa, itakuwaje? Nitaendaje? Vipi vipi? Haleluya. Wewe hautahangaika naye. Anasema Mungu wako unayemtumikia, je, ameweza kukuokoa na hayo makanwa ya simba? Ushapata damu. Haleluya. Umepata? Mungu wako unayemtumikia ameweza kukuokoa na hayo makanwa ya simba. Haleluya. Danieli anasema, ndiyo mfalme uishie milele, Mungu ninayemtumikia ametuma malaika zake, nao amewafunga wa simba makanwa yao, na sasa niko salama katikati yao. Mfalme akafurahi. Ukimjua Mungu wa kweli, hata watu watamfurahia Mungu wako, adui zako watamfurahia Mungu wako, waliokuzunguka watamfurahia Mungu wako, ndugu zako na jamaa watamtaka Mungu uliye naye, watasema tupeleke huko ambako umemjua huyu Mungu na sisi tukamtumikie. Tumeumwa, tumeteseka, tunamtaka huyo Mungu ambaye unaye. Haleluya. Mfalme akakosa amani, akasema sasa kwa sababu hiyo waletwe wale adui. Yamkini simba hawa hawakuwa na njaa wakati Danieli ametupwa, labda ni kamchezo fulani, labda Danieli ni mganga wa kienyeji, labda kuna jambo fulani fulani hivi. Haleluya. Mfalme akajaribisha, akamtoa Danieli, alafu waliomtupa Danieli wakatupwa wao. Biblia inasema hata hawajafika kwenye lile tundu wameshachanwa chanwa vipande vipande. Naomba Mungu adui zako wachanwe chanwe vipande vipande, na wewe uwe salama, kwa sababu umemjua Mungu wa kweli. Ukimjua Mungu wa kweli hautalia. Haleluya. Machozi yatakauka, utalia machozi ya furaha. Haleluya. Waliomjua Mungu hawatayariki, hawana maswali, kwa sababu wamemjua Mungu wa kweli. Haleluya. Tumtafute Mungu, anapatikana. Haleluya. Lazima tumjue Mungu wa kweli. Umesimama umepata?
6, yes. Danieli 6 mstari wake wa 16. Basi mfalme akatoa amri,
Basi mfalme akatoa amri,
nao wakamleta Danieli
nao wakamleta Danieli,
wakamtupa katika tundu la simba.
wakamtupa katika tundu la simba.
Mfalme akanena akamwambia Danieli,
Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli,
Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima,
Mungu wako unayemtumikia daima.
yeye atakuponya.
Haleluya.
Amen.
Huyo ni mtu aliyemjua Mungu.
Amen.
Ni kweli simba wapo, ni kweli walioandaliwa kukutupa kwenye simba wapo, lakini mfalme anamjua Danieli vizuri kwamba Danieli anaye Mungu wa kweli.
Ndio. Amen. Hallelujah.
Anamwambia Mungu wako unayemtumikia atakuokoa kwenye hao simba.
Amen. Unasema likaletwa jiwe
Likaletwa jiwe
likawekwa mdomoni mwa lile tundu,
likawekwa kwenye mdomo wa lile tundu,
naye mfalme akalitia muhuri
na mfalme akalitia muhuri wake, kwa muhuri wake mwenyewe na kwa muhuri wa wakuu wake, ili lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
Sikia,
Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake.
adui akiamua kudhamiria kukutesa, atakutesa for maximum. Ukimjua Mungu, adui anaogopa. Sasa waza lile tanuru, pamoja na kwamba Danieli ameingizwa na jiwe limefunikizwa, lakini bado shahidi ukapigwa muhuri kwamba lisibadilike neno. Haleluya.
Amen.
Wabaya wakikuzingira watakuzulia chochote. Ndugu zako tu wanaweza wakakudhulumu hata nyumba yako, hata kiwanja chako, ndugu uliozaliwa naye tumbo moja. Kama waliweza kumtupa Yusufu kwenye shimo, ashukuriwe Mungu alikuwa na maji. Mwenye Mungu wa kweli, Mungu akikupenda amekupenda.
Yes. Amina.
Ukimpenda Mungu atakuokoa na adui zako.
Amen.
Mkono wa adui zako ukitaka kukushika, wanashangaa hawakufikii, na uko nao unaongea nao, wanaweza kukuwekea sumu, wakashangaa chakula umekula lakini hauzuriki.
Amen. Amen.
Wanakuuliza tumbo halikuumi, kwani kuna nini? Hauumi chochote. Siumi chochote, kuna shida gani? Hauna tatizo lolote. Sina tatizo. Huyo ndio Mungu.
Amen.
Anasema wataweka hata vitu vya kufisha havitakudhuru. Huyo ndio Mungu.
Amen.
Ukimjua Mungu anatengeneza njia mbele ya adui zako.
Amen.
Wanakuona ukipita, wanakuona ukiwamwagia maji, wanakuona ukiwapungia mikono, wanakuona ukiwasalimia.
Amen. Yeah. Amen.
Hata mikono yao wafanye nini, hawatakuweza.
Amen. Amen.
Leo kuna jambo ambalo nimelisikia sana kwamba kumbe hii mikono unaweza kwenye hata maharusi, kumbe wanategaga watu special. Wanakuambia sisi tutahudumia kunawisha watu mikono, lakini tunachotaka ni hizo tishu na hayo maji.
I say.
Wewe unaijua hiyo?
Say.
Haleluya.
Amen.
Umevaa vizuri, umekaa pale na zawadi yako, unashangilia harusi, kumbe kuna watu wako pale wanasubiri unawe tu mikono yako ili wakupate.
I say.
Unashangaa, hii ndio dunia tunaoishi leo. Ndio maana tunaambiwa lazima tumpende sana Mungu, tumtafute Mungu kwa bidii ili atuokoe na hizo adha zinazotendeka sasa hivi.
Amina kubwa. Amen. Amina kubwa.
Watu wananawa mikono saa ya chakula, maji special yanaandaliwa, yanachukuliwa yale maji na zile tishu zinakopelekwa. Umeshabebwa nyota, kila kitu, alama zako za mikono zote zimechukuliwa. Utajiri wako una wingi wa siku mkono wa kuume, utajiri na heshima mkono wa kushoto, vyote vinachukuliwa. Wa unacheka tu kwenye harusi, haleluya, mwanangu amependeza. Mikono yako ukitoka hapo ni balaa. Kila unachofanya hakifanikiwi, maisha yako yanakuwa dormant. Ndio maana tunaposema njoo mpakwe mafuta, tunamaanisha yamkini kuna jambo lilitendeka kwako, wewe hujui.
Amen.
Kwa sababu hatujui, hatuna Mungu, hatuna alert ya ndani kwamba usinawe, chukua tishu nenda tu kapakue chakula.
I say. Say.
Haleluya.
Amen.
Kweli kuna siku unaingia hata hotelini, yaani kabisa maji haya hapa, alafu unasema wewe nenda tu utakula tu.
Hallelujah.
Unachukua tishu unalaza, hata uitemee mate ufute mikono yako, mpaka unajiuliza kwani kuna shida gani? Haleluya.
Amina.
Viashiria mpo hapa. Mungu anawapa viashiria asubuhi, mchana na jioni, lakini hatujui. Mwanaume anataka kukuoa, unaota kila siku, Unakimbizana na wanawake zake, unapigana na wanawake zake. Kama ni mwanaume unaota vile unapambana na ndoa yako, mwanamke amekaa huko amekimbia hivi, ameruka hapa, alafu huyo huyo ndo namtaka huyo huyo. Ndoto, taarifa, kumjua Mungu, viashiria.
Amen. Amina kubwa.
Ninyi ambao hamjaoa wala kuolewa, mna nafasi kubwa sana mbele za Bwana, kwa sababu utakayemuoa Mungu ni rahisi kuzungumza.
Amen. Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mna nafasi.
Yes.
Na sisi ambao tumeolewa tayari na kuoa, tunayo nafasi kwa Bwana kutengeneza kile ambacho tulikuwa hatuelewi, sasa tunaelewa.
Amen.
Tunajenga tena familia mpya.
Amina kubwa.
Haleluya. Kwa hiyo tunaye Mungu wa kweli.
Yes.
Danieli akasema, mfalme anasema kwamba Mungu wako atakuokoa.
Yes.
Akaweka na muhuri kwamba neno hili lisibadilike. Ukimjua Mungu anabadilisha, hata kama walitia sahihi na muhuri wa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba jambo hili hutakiwi kupewa. Na kuambia ukimtumikia Mungu wa kweli, Mungu anabadilisha kila uteka kwenye maisha yako. Mungu anaweza kubadilisha hatua zako zikatembea sawa sana kumlingana Bwana. Mungu anaweza kubadilisha maumivu yako na majeraha, Bwana akayaponya, akayaganga.
Yeah. Amina kubwa. Yeah.
Kwani wangapi wanakufa kwa taarifa? Taarifa zimeua wengi. Taarifa. Taarifa. Tumeona watu wanakufa kwa taarifa. Vipimo alivyopewa sio vyake. Na yule aliyopewa cha kwako alikuwa anaumwa, anapona kupitia taarifa aliyoipokea. Taarifa. Watu wamekufa, wamepotea. Una kansa. Taarifa. Kumbe kansa unaoambiwa unayo sio ya kwako, ripoti daktari amejichanganya, kwani nao si watu. Ndio maana tumwabudu Mungu wa kweli.
Kabisa. Amen.
Daktari ni sawa, tutaenda kwa sababu wapo. Haleluya. Na Mungu pia anapitisha hapo tujue afya zetu, tuendelee kumuita Mungu kwenye afya zetu. Haleluya. Sasa taarifa uliyoipokea wewe sio ya kwako. Haleluya. Tuseme hapa mtumishi Justa, njoo hapa pastor. Taarifa imekuja, vipimo sio vyako, sio wewe. Umeletewa vipimo kwamba wewe labda tuseme umeathirika. Vipimo sio vyake, vipimo ni vya watu wako pale nje. Justa anaingiza hofu tayari, tetemeko ndani yake limeingia tayari. Dakika 1 au 10 Justa ukija kumwangalia unaweza ukampotea, maana sura inaanza kubadilika kwa sababu ya mapokeo ya taarifa. Sura inageuka. Haleluya.
Amen.
Justa anaanza kubadilika kwa sekunde mpaka watu mnamsahau. Kwa nini? Taarifa. Hapo bado hata haja improve kwenda hata vipimo vingine, ila tu kile cha kwanza kimeshamtia hofu. Anakufa mapema kwa sababu ya taarifa. Naomba Bwana atusaidie.
Amen.
Taarifa yoyote uliowahi kuipokea ambayo sio ya kwako, Bwana iondoe katika jina la Yesu.
Amina kubwa.
Na taarifa yoyote ambayo ni ya kwako, Bwana akurehemu, kwa sababu tuko kwenye madhabahu na Mungu atatenda leo katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina kubwa sana.
Hautobaki jinsi ulivyo.
Amen.
Maandiko, muhuri umeshagongwa kwenye tundu la simba, kwenye jiwe lile, lakini Mungu ukimjua atakutoa kwenye hayo maangamivu, atakutoa kwenye huo msalaba, atakutoa kwenye hilo shimo, atakutoa.
Amen. Amen. Amen.
Kwani Mungu akumtuma mtumishi wa Mungu? Wanapita wa Ishmaeli hawajui moja wala mbili, watu wanaanza kuwaza, kwa nini tumemtupa ndugu yetu? Kwa nini tusimuuze? Hujui damu yake, tutadaiwa sisi. Unawaza ni mawazo yao yale,
Hapana.
Kumbe Kumjua Mungu kunaleta watu ambao walikuwa wanakuvizia wanaanza kukujadili tena mema kwa ajili yako.
Hallelujah. Amen.
Kwani tusimfukuze kazi? Unapofukuzwa kazi, kumbe Mungu anakupeleka kwenye kazi nzuri.
Amen.
Unapoondolewa ofisini kwako, kumbe Mungu anakupeleka kwenye ofisi nzuri zaidi. Hujawahi kufukuzwa kazi ukapelekwa mahali pazuri zaidi?
Kabisa.
Mimi nilishafukuzwa kazi kwa ajili ya unabii wa dada mmoja, bosi wangu, kumwambia wewe hujui tatizo ulilonalo, ulijui. Bwana ameshaniambia tatizo lako. Wiki moja nikapelekwa ndani ya housekeeping. Yaani mimi nikatoe mashuka naingia kwenye fani isiyo nihusu. Nikatoe mashuka, nitandike mashuka watu waliolalia, nitandike masafi. Nikaitumikia ile kazi. Mi leo hata ukinipeleka chooni nasafisha vizuri wala sina kinyaa. Kumbe Bwana aliniandaa kwa ajili ya deliverance yako.
Hallelujah. Amen. Woo!
Bwana aliniandaa hata nikiona matapishi yako mimi sina shida, kwa sababu nishaandaliwa.
Yeah.
Vitu vingine tunafundishwa na Bwana. Nilipoondoka kwenye ile ofisi, Bwana alinipeleka kwenye ofisi nyingine ambayo ni standard zaidi kwa ajili yangu na kwa ajili ya Bwana, na nikapata muda wa kumwabudu Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine tunalia tu kwa sababu ni wanadamu, lakini ukimjua Mungu, ukajua kusudi la Mungu kwako, Mungu atafanya, Mungu atatenda. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani, umemjua Mungu au unamjua Mungu?
Umemjua Mungu au unamjua Mungu?
Ukikaa hapa lazima umjue Mungu.
Ukikaa hapa lazima umjue Mungu.
Simama kwa miguu yako.
Yes.
Baba.